Ndipo neno hili liliponijia na kuniambia, soma katika kitabu. Nikaongozwa nisome katika kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wake wa 18 hadi 20. Tunasoma neno hilo. Neno linasema hivi: usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mtu awaye yote alalaye na mnyama sharti atauawa. Ndipo Roho akaniambia, jambo hili linasemwa sana kwa ulimwengu, ila sasa wanaotafsiri huwa wanaishia hapa kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hilo neno linaungamana na hili kwamba huyu mwanamke mchawi usimwache kuishi. Huo ni ukweli wa neno la Mungu. Sasa huyu mtu naye ambaye anayelala na mnyama sherti atauawa. Sasa ikiwa ninyi wanadamu munasimamia kwa hili la mwanamke mchawi, je, hakuna watu wanaozini na minyama hawauawi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo neno likanijia katika neno la Mungu ambalo linapatikana katika Samueli wa pili 11:21. Neno la Mungu linasema likituambia, Samueli wa pili 11:21 linasema hivi: ni nani aliyempiga Ahimeleki mwana wa Yerubesheti? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani hata akafa huko Thebesi? Kwani kukaribia ukuta namna hii ile? Ndipo utakaposema, mtumishi wako Uria Mhiti amekufa naye. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, uzuri wa mwanamke kwa ulimwengu huu mnaoishi, uzuri wa mwanamke hautajwi, hautamkwi. Ubaya wa mwanamke ndio unatangazwa mahala pote. Udhaifu wa mwanamke ndio unaotangazwa na kuhimizwa kwa ulimwengu, ili mwanamke huyu ashushwe na kubonyezwa chini. Lakini anapotenda jambo zuri huyu mwanamke huwa halihubiriwi, huwa halitangazwi wala kunenwa, ila linafichwa. Ndiyo maana hapa wananukuu, mwanamke mchawi asiishi. Hiyo ni kweli, maana Mungu hageuki kwa neno lake. Lakini Mungu hataki mtu abonyeze mtu mwingine na kujiinua na kujionyesha kwamba yeye ndiye mtakatifu. Ila mtakatifu ni mmoja tu, ndiye Mungu aliye hai. Unapojiona kwamba wewe ni mtakatifu hauna dhambi, basi utakuwa umemfanya Mungu kuwa mwongo. Ukiona udhaifu wa ndugu yako na kusema huyu ni mwenye dhambi, huyu mwanamke ndiye mwenye dhambi, mwanaume hana dhambi, umejidanganya, wala haumdanganyi Mungu. Basi ndipo nilipata hili neno na kuambiwa, unaona, huyu mwanamke hakuanza kuonelewa leo. Maonelevu haya yalianza hapo awali, tangu zamani. Muda mwingi mwanamke ameonelewa na kushushwa chini sana na kuonyeshwa kwamba yeye ndiye mubaya. Uzuri wa mwanamke hausemwi hata kidogo, ila mimi Mungu niliyewaumba wakubwa kwa wadogo, wazungu kwa weusi, ninakuja kumtetea, ninakuja kumthamanisha huyu aliyeonelewa na kupondwa chini.
Lakini unaangalia hili neno, mwanamke huyu alimtupia huyu mfalme jiwe la kusagia, akapoteza maisha, akafa. Ila angalia ujanja, ilifichwa. Hawakutaka inenwe kwamba huyu mwanamke alimtupia huyu Ahimeleki mwana wa Yerubesheti kwamba ni yeye alimuua kupitia hilo jiwe lililomwangushia. Je, umewahi kusikia wakisema hilo? Lakini hili ni neno la Mungu nalo. Kila mtu ana ubaya na uzuri wake, lakini usijione kwamba wewe mwanaume ndiye umeeneza amri zote za Mungu, masharti zote. Hamna. Hakuna dhambi ambayo inamlenga mwanamke au mwanamume, zote ni dhambi. Ndiyo maana Bwana akasema hakuna dhambi kubwa au ndogo. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, watangazie wachawi, ninakuja. Ninakuja kuweka kila jambo lililositiriwa na kufichwa. Ninakuja kuliweka hadharani na kumpachika malipo yake. Ndipo Roho akaniambia, tangaza tangazo hili, sema na wachawi, enyi wachawi, enyi wachawi wa kike na wa kiume, ghadhabu ya Mungu inawajia. Ghadhabu ya Mungu haitapendelea. Ikiwa kama huyu nabii wa uongo atapigwa, na akisema kwamba anajitahidi kwamba anahubiri neno la Mungu, atapigwa ikiwa kama hakulihubiri neno la Mungu vilivyo, hakutoa injili ipasayo, atapigwa na ghadhabu. Sasa wewe mchawi unayeua watu, unaona utasalimika? Hamna. Ghadhabu ya Mungu, ewe mchawi unayewanga, ewe mchawi unayeruka kwenye ungo, ewe mchawi unayeua, eti umeua wengi, yatosha sasa, tangu ulianza kuua, Bwana ghadhabu yake naye inakuja, anakuja kukupachika malipo yako wewe mchawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ni tangazo Bwana ameniambia nihubirie, niseme kwa watu wanaonisikia, ambao wanakuwa na masikio ya kusikia. Bwana anakuja. Huu sio wakati tena wa kuangalia eti Bwana atakubembeleza, eti Bwana atakukunakuna, eti Bwana atakuhimiza, atakufariji fariji. Huu ni muda wa mapigo. Bwana tusaidie sana. Nakwambia na kukutangazia wewe mchawi, hasira ya Mungu inakuangukia, hasira ya Mungu inakupata. Ingawa uliua watu wengi, Bwana akakuacha, Bwana akanyamaza. Hasira ya Mungu sasa ni muda wako, ni zamu yako, na wewe uliua wengi. Bwana anakuja kukutapikisha wale ambao ulikwenda kuwatoa makafara, ulikwenda kuwaangamiza kwa njia ya uchawi. Hasira ya Mungu inakuwakia. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi. Salamu hiyo iwafikie wachawi ambao mumechawika. Bwana amesikitika na uchawi wenu, amekuja kuwapatiliza ubaya na uovu wenu ambao mlioutenda. Lakini Bwana ameniambia, haangalii uchawi wa wakina mama wala wa wakina baba, wote ni uchawi, unatajwa uchawi. Hakuna dhambi ya mume wala mke, hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Basi kwa hiyo jitahidi sana. Tutasoma Matendo ya Mitume sura 8 mstari wake wa 9, 18 hadi 19. Mstari wa 9 inasema, na mtu mmoja jina la Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona huyu Simoni mchawi, tumesomewa, tumeambiwa Mwanamke mchawi huyu naye ni mwanaume mchawi ambaye Biblia inaweka wazi kila dhambi ya mtu, kila dhambi ya mwanadamu wa kila jinsia kwa jinsia yake iko hapa kwenye Bible. Sasa huyu ni Simoni mchawi ambaye Bwana anatuambia yuko kwenye Biblia. Hawa ni wachawi wa kike na wa kiume. Bwana anakuja awaadhibu, awapatie na kuwapachika yale ambayo wameyafanya. Basi tunaendelea kusoma, tunaangalia 18. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakaye mweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Sikia namna watu sasa wanavyojidanganya. Mchawi huyu naye akashawishi kwamba naye apewe uwezo huo aununue ili naye akapachike wengine. Mambo ya Mungu hayauzishwi. Mambo ya Mungu hayauzishwi. Ndiyo maana Petro alimkemea. Kuna watu wanajifanya wameokoka, kuna watu wanajifanya walokole, lakini kumbe ni waabudu shetani. Ndiyo hawa utawaona wako wanakuja kuminya na kuiba vipawa vya Roho Mtakatifu, vipawa ndani ya watu. Mtu ana kipaji, wanamupa pesa, kumbe wanaswap, wanafanya eshaje. Anakubeba kile kipawa cha Mungu, kile kipaji chako ambacho Mungu amekupatia, anakupa pesa, wewe unawapa kipaji chako. Sasa ndiyo maana mwana wa Mungu uwe makini kupokea hizo pesa. Waabudu shetani wako wanakuja na mapesa ili kuwaiba wana wa Mungu vipaji vya Mungu alivyoviweka ndani yao. Usiwe haraka haraka kuomba misaada misaada, usiwe mwepesi kwenda kunaomba misaada misaada. Kama una kipaji cha uimbaji, ile nyota ya uimbaji wataichomoa, unafanya exchange, unabadilisha na zile pesa wanakupatia. Wao wanafanya ushirikina na uganga wao, hawatakuchukua nacho kiona, watakuwa katika zile pesa wanazokupatia, mutafanya kubadilishana mwa zile pesa. Kumbe wao sasa wanakupeleka, wanabeba kile kipaji ambacho ulikuwa nacho, kama ni cha kuimbaji, ni cha uimbaji au cha uhubiri au cha karama ya ndoto au karama ya uhubiri au karama yoyote ile. Usiwe mwepesi kuwewezeka na hizo mapesa zao, ni za kishetani. Unaweza kujikuta umeuzisha karama ya Mungu aliyokupatia, wakakupa feki, ukaanza kuona mambo mapotovu, ukaanza kuimba nyimbo kama ni za kutoka wapi, unaanza kuimba vitu havishikiki, unaanza kubangaliza bangaliza katika kuhubiri, katika kuimba, unaanza kujiswali sasa, vitu hivi vimekuja namna gani? Kumbe wewe ulibadilisha kipaji cha Mungu alichokupatia juu ya tamaa ya pesa, naye akakupatia pesa zake, mwa ile kupeana, naye akabeba akatoa na kukichomoa kile kipaji Mungu alichokupatia. Uwe makini, wachawi wamekuwa wengi kanisani. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Enyi wachawi ambao mnakwenda kuiba vipaji vya wana wa Mungu, na nyinyi Wakristo ambao mumefungua macho kwa ajili ya kupenda sana pesa na mambo ya ulimwengu na fahari za kidunia, mutauzisha talanta zenu. Bwana atawauliza, mutakuwa kama vile mmezizika, mutaulizwa. Bwana hakukupatia kwamba talanta aliyokupatia iwe sasa ni business ya kwenda sasa na unaangazangaza kwa wenye mapesa.
Mwisho shetani utamuabudu na kumtolea saluti, nawe mwisho wa siku utakuwa mchawi kama wao. Maana wakikupatikiza vitu vyao vya feki vitaanza kukuletea pepo za tamaa, pepo za uzinzi, pepo za kugusagusa tu vitu twa mitishamba, utajikuta unadumbukia katika uchawi. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atuokoe ili tuweze kuridhika na yale ambayo Bwana ametupatia. Tusiwe watu wa pupa. Pupa iko napeleka wana wa Mungu kwenda kuuzisha talanta ambazo Bwana amewapatia. Naye kwa 19 akasema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakaye muweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Je, atakuwa ni Roho Mtakatifu kweli? Mtu mshawi, mshirikina, mchawi? Unaona gesi wako wana confuse. Wako wana confuse watu, eti wanawawekea mikono watapatwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu, kumbe ni Roho Mtakavitu. Wanaanza kutatarika na malugha ya kwa shetani. Kama ni kunena kwa lugha, shetani ana malugha. Haujui kama aliwahi kuishi mbinguni. Shetani ana kopi. Shetani ana kopi original ya Mungu. Sasa akiona wewe una kipaji cha original ya Mungu, atakunyang'anya kisha na kupachika iliyo feki. Shetani ana kopi lugha, anaanza kusema naye malugha, kumbe ni za shetani. Roho wa Mungu hapatikizwi. Roho wa Mungu akishuka hakuna atakaye kufosi eti tabiri sema kwa lugha. Wote wa mitume walitabiri, walingoja, na ndipo hawakujua mahali ndimi za moto zilitokea. Wakajazwa, wakasema kila mtu kwa lugha yake ya Roho Mtakatifu. Acha kudanganywa eti 1 2 3 anza papara papara para. Upuuzi mtupu huo, ujinga kabisa. Utajikuta huko nasema malugha ya mapepo na mashetani. Kama ni kuomba na shetani naye wajumbe wake wanaomba. Hata kama ukiona kuna wengine wanafanya sala za waliokufa, lakini Biblia inasema hakuna wokovu baada ya kufa. Hakuna wokovu kisha kufa, hakuna wokovu. Sala hizo za marehemu ni sala za mashetani na mapepo. Hacha mara moja, maana huo wote ni ulaghai mtupu, huo wote ni uchawi, ni ujinga, ni mambo ya shetani, mko mnadanganywa. Acha mara moja, Bwana atakusamehe, Bwana atakusaidia, la sivyo basi utaelekea kwenye moto wa milele. Bwana Yesu atusamehe sana. Ukijua kwamba hii ni wakati wa alama ya hatari. Hatari ndiyo iko naonekana tu kwa ulimwengu, ni alama ya hatari tu ndiyo iko naonekana kwa ulimwengu wa sasa. Ghadhabu ya Mungu inawajia wachawi na washirikina na waabudu shetani na waabudu miungu na waabudu vitu na watu na pesa. Tunasoma sasa kwa hawa ambao wako wanaabudu abudu, wako wanafanya uchawi na ushirikina, na huku wanajidanganya kwamba wanamhudumu Kristo, lakini Bwana amechoka na watu kama na hawa, amewaletea sasa malipo. Tunasoma Ufunuo sura 21 mstari wake wa 8. Tuangalie neno linasema hivi namna gani. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8 inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hao ndiyo malipo, hayo ndiyo malipo ya wachawi na wazinzi na haya ndiyo malipo ambayo waabudu shetani, ambayo wachawi watakwenda kupewa. Ni sehemu yao au nafasi yao ni kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu atusaidie. Usikiapo neno la Mungu, ukifanya moyo wako kuwa mgumu, moyo wako huo ambao utaufanya mgumu, utajikuta umeingia katika ziwa la moto. Tunasoma, ila ukijirekebisha, Bwana anajua namna anaweza kukunusuru. Ila usijifariji kwamba Bwana ameshatuona atatunusuru. Hamuna, haendei.
Ulaghai wako huo. Bwana hashawishiwi na usemi wa mtu. Bwana anataka matengenezo yaliyo halisi. Lakini Bwana ameniambia nisimsihi mtu yeyote, nisimsihi na kumbembeleza mtu awaye yeyote, ila nifikishe tu mesaje yake na nikae kimya. Bwana Yesu nisamehe ikiwa kama kuna mahali nimesihi. Naomba Bwana unisamehe. Tunasoma Kutoka sura 7 mstari wa 22 25. Kutoka sura 7 22 25 inasema hivi: lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na moyo wake Farao ukawa mgumu, wala hakuwasikiliza kama Bwana alivyonena. Bwana Yesu atusaidie. Hivi ndivyo Bwana analeta tangazo hili au julisho hili kwa ulimwengu, kwa ajili ya wachawi na washirikina na waganga na waabudu sanamu na waabudu shetani. Bwana anakuja kuwapiza hawa wachawi. Bwana anakuja kuwalipa hawa waganga wa kienyeji, hawa ambao wamechawika. Hata na mbingu zinashuhudia kwamba umeua wengi, miti na kuona umeruka sana kwa ungo, miti na kushuhudia kwamba huyu ameua watu wengi. Sasa Bwana ameona kwamba wanadamu mumemdhihaki, mumemtenda dhambi isivyo kawaida. Kizazi hiki kimetenda Mungu dhambi ajabu ajabu ajabu. Sasa mkawaza kwamba Bwana yuko radhi na sisi na vimatendo vyetu vya ugaidi. Hasha! Sasa huu ni muda, ni zamu. Sasa Bwana anakoroga uji, anakoroga kila mtu kwa nafasi yake, awe ni rais, awe ni mwenyeji, awe ni kiongozi wa wapi, awe ni mwenye dini, ni wa wapi, wote tunakorogwa, wote kwa kumwandaa tu bibi harusi. Hapa ukijua, ukiona msako unakuja, huu msako unakuja kulenga kitu kimoja, ni kusaka, wanasaka, wanasaka ili wapate yule ambaye ni mlengwa. Mlengwa tumeshamwambiwa, Bwana ametuambia analenga bibi harusi. Sasa kabla hajamchukua bibi harusi wake, ni aliona ni vema afanye kwanza msako, afanye msako, afanye msako ulimwengu kote mzima, ajirudishie sifa zake na utukufu wake ambao watu wamempeleka, ajichukulie sifa zake. Hapa anafanya msako kwa kila zamu ya mtu yeyote yule, anafanya msako ili aje kumchukua bibi harusi wake. Atakapomaliza huu msako wote, huu mzunguko wa kusaka nchi na wakubwa na wadogo, matajiri na maskini, huo msako wake iko nafanya hivi. Ni wakati wa msako tukwemo. Anafanya mchakato, anafanya mchakato, anasakata kila umoja, anafanya msako kila mmoja, kila upande, kila nafasi, kila watu, kila kabila, kila lugha, kila rangi, kila mataifa, kila nchi, kila mtaa. Manake hapa tuko kwenye mchakato, hapo tuko kwenye msako. Bwana nasaka katika mchakato huo, akiumaliza bibi harusi wake pia ataondoka. Bwana Yesu atusaidie. Wachawi, pokeeni salamu hii, munajiwa na nyinyi, musiwaze kwamba Bwana hawaoni mlioyatenda. Adhabu ya Mungu inawajia ninyi wachawi. Bwana Yesu atusaidie, kwa maana nimeambiwa kwamba mchakato unakuja kweli. Kila mtu atasakatwa kwa nafasi yake, kwa kazi yake aliyoifanya. Ona, nimeambiwa kwamba mchakato unakuja kweli. Kila mtu atasakatwa kwa nafasi yake, kwa kazi yake aliyoifanya. Anakuja waanike mambo yenu yote mliyoyafanya gizani hadharani. Uchawi mlioufanya unakwenda kuachwa wazi. Kama ulikuwa unawanga, watakushika mchana kweupe uko na wanga.
Kama ulikuwa unaruka kwenye ungo, kwenye vifaa vyenyu vya kiuchawi, utashikwa mchana kweupe. Kama uliwahi kuua watu, sasa watu hao watakukaba shingoni na mgongoni kwako, wakukamata na mapicha ukiwa na mufu mgongoni, na kuambia mchakato na kuja. Hakuna atakayesimama asiyekuwa katika mapenzi ya Mungu vilivyo. Bwana Yesu atusaidie. Amina.